إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ma'ashara al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla jalla jalalu na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuweza kuendelea na vipindi vyetu hivi. Ni shukurani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutupa siha na afya. Tunaendelea na maudhui zetu, na leo insha Allah taala katika maudhui zetu tuna unwan ambayo inasema kathratul qatli fi akhiri zaman, kukithiri kwa mauaji zama za mwisho. Hii ni bishara ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyobashiri akaizungumza. Kwa hiyo hizi zama ambazo tunazo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumzia kwamba kuna mambo katika akhiru zamani yatatokea, na sasa hivi tu katika zama hizi za mwisho, zama ambazo yale aliyoyazungumza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yote yanatokea. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ambayo inapenda sana watu kuhifadhiwa utu wao, ubabe usipatikane, baadhi ya kundi kujifanya ni babe kwa wengineo. Kila mtu aipate haki yake stahiki ambayo anastahiki kuipata haki hiyo. Kwa hiyo Uislamu ukaweka kila mmoja alindiwe heshima na kila mmoja alindiwe utu wake. Ukikosekana heshima, baadhi yao wakajifanya wengine ni bora, ni aula kushinda wengine, wakawa ni bora sana kuwashinda wengine, basi fujo na matatizo yataweza kutokea katika jamii. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba watu kila mtu ahifadhiwe heshima yake, ilikuwa kwamba watu wote wawe ni sawa, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, ya kwamba sote sisi ametuumba kutokana na baba mmoja Adamu na mama mmoja Hawa. Kwa hiyo la yaskharu qaumun min qaumin, wasiwabeze kuwadharau baadhi ya watu kuwadharau wengine. Asa an yakunu khaira minhum, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuwashinda hawa wenye kuwadharau. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho akasema, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye akiwa ni maiti? Jambo ambalo haliwezekani. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile akasema, na yeye akasema la fadla li arabiyyin wala ajami, hana ubora wowote, hana fadhila, akajifanya kwamba yeye ni bora sana. Mwarabu akajifanya ni bora kumshinda yule asiyekuwa Mwarabu, kwamba huyu kwa sababu ya rangi yake na uarabu wake akajiona ni bora sana kushinda mwingine. Kwa sababu inna akramakum indallahi atqakum, kwani mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu. Na Mtume akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Ucha Mungu uko kifuani kwa mtu, kwa moyoni mwake ndio kwenye ucha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu si maneno. Kwa hiyo haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anayasema na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni kwamba watu wasije kujiona ni bora kujifadhilisha kwa wengine, yasije yakatokea yale ambayo baadaye yakaja yakaharibu kila kitu. Ndio tukasema kwamba leo unwani yetu ni kathratu qatli fi akhir zaman, ni watu kufa kuuana kwa wingi mwisho wa zama hizi ambazo tunazo. Ikhwani fillah, ayuha almuslimun, laqad akhbara almustafa sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza, ametupa habari na kutuambia tokea enzi hizo, anna alqatla fi akhir zaman, kwamba mauaji zama za mwisho, yakthuru baina nasi, yatakuwa ni mengi sana yatokea kwa watu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupa habari kwamba mwisho wa zama hizi, akhiru zaman, mwisho wa zama, zama za mwisho, mauaji yatakuwa ni mengi sana. Na kama tunavyoona dunia sasa hivi ilivyoharibika, watu wanavyouana, huyu anajiona ni bora kumshinda mwingine, huyu anajiona ni mbabe, mwenzake anajiona vipi, watu wanavamiana ovyo bila ya sababu yoyote. Kwa hiyo hii ni bishara ambayo aliitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio akasema katika anna alqatla fi akhir zaman yakthuru baina an-nas hatta la yadri alqatila fima qatala. La yadri alqatil, yule aliyeua hajui fima qatala, kwa nini aliua. Leo mapigano ni mengi, watu wanauana. Kenda nchi hizi za maziwa makuu, leo watu wanakufa sana, sababu hakuna. Watu wataka ubabe tu, kujiona kwamba wana nguvu. Leo vita vimeenea huko nje nje, viko vita vikubwa kabisa ambavyo vinasadikiwa huenda vikawa vile vya tatu kati ya Urusi ya Ukraine. Watu kwa hiyo wanauana sana. Wala almaqtulu fima kutila, wala yule aliuawa haijulikani kitu gani kimesababisha mpaka akauliwa. Almaqtul. Imam Bukhari ametoa hadithi hii na Imam Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema hadithi ni marfu', inna baina yaday saa la ayaman, anasema hakika wakati wa kiyama haujatokea, kuna masiku ambayo yatakuwepo, kuna masiku.
Kiyama kikiwa kitakaribia, basi kuna masiku ambayo yanzilu fiha aljahl, ndani ya masiku hiyo kutapatikana ujinga. Aljahl yanzil, katika hayo masiku hayo ujinga utashuka, utakuwa kuna ujinga mwingi, watu watakuwa ujinga ni mwingi. Mtu anafanya jambo la kijinga ambalo ana ilmu nalo. Ndio zama hizi kuna watu ambao wanajiona kwamba wanajua hali ya kuwa hawajui, maskini, na watatoa fatwa za kijinga na kuwapoteza watu kwa ujinga waliokuwa nao. Kwanza wao kama wao kwa ujinga wao watapotea wenyewe, na ujinga waliokuwa nao wa fatwa zao watawapoteza watu kwa ujinga waliokuwa nao. Ndio Mtume akasema yanzilul jahl, ujinga utakuja, kutakuwa na ujinga, na ujinga utateremka, utakuwepo. Wa yurfa'u fiha alilmu, na zama hizo zikifika, hizo siku hizo, basi ilmu itaondoka. Fayabqa an-nasu juhal, watu watakuwa ni wajinga, hawachote kile. Na hii wanazuoni wanasema ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba itafika wakati ilmu itapotea. Na kupotea kwa ilmu, ndugu zangu, ni qabdhul ulama, ni kufa kwa wana wazuoni. Wana wazuoni wakifa tu, wakiwa wana wazuoni wanaondoka, basi yurfa'u ilmu, ilmu itakuwa nayo haipo, kwa sababu ilmu ya wanazuoni ndio ile kasema kwamba alulamau warathatul anbiya, wanawazuoni ndio warithi wa mitume, na mitume hawarithiwi pesa, hawarithiwi mali waliokuwa nazo, mitume wanarithiwa ilmu. Kwa hiyo ili ilmu iondoke, kuondoka ilmu ni kufa kwa wanazuoni, na kufa kwa wanazuoni ndio ilmu nayo imefanyaje? Ilmu nayo imeondoka. Yurfa'u fiha alilmu wa yakthuru fiha alharaj. Na hii haraj aliposema neno hili, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalu, wakasema wa ma haraju ya Rasulullah, ni nini haraj ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, nini maana ya haraj? Akasema, qala, Mtume akasema alqatlu, ni watu kuuana sana, watu kuuana. Ikiwa ilmu itaondoka, ujinga ndiyo utakaotawala, na haraj ikawa ni nyingi sana, basi elewa kwamba akhiru zaman imekaribia. Ukiona hali hiyo tu ujue ni akhiru zaman. Watu leo wanauana bila sababu yote. Leo watu wanajiua wenyewe kwa wenyewe, mwenyewe mtu anajiua mwenyewe tu, eti kwa sababu amekataliwa na mume. Mtu inafika wakati asema afadhali nife, kwa nini? Unijui tu nilivyopenda rohoni mwangu. Ah, kupenda ndio ufe. Au mtu anajiua kwa sababu ana mchumba wake, mchumba yule wazazi hawamtaki kutokana na tabia zake. Kijana anajitia kitanzi kwa sababu amezuiliwa asimuoe. Labda kuna sababu za msingi za Kiislamu. Ima ikhtilafu din, sisi hatuna dini mseto kwamba huyu abaki na dini yake na huyu aendelee, hatuna sisi katika Uislamu kwamba kila mmoja dini yake alafu umekwenda kuoana katika area commissioner, ndio hiyo ni batil, haifai. Labda wazee wamekataa, huyu anakwenda kujiua. Ni kathratul harash, ni watu kufa sana. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza haya, masahaba ndio wakajua kwamba wala kumbe kuna zama zinakuja Watu watakufa sana, watauana sana, mauaji yatakuwa ni mengi. Wa akhraja Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Imam Muslim ametoa hadithi kutoka kwenye sahihi yake, Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mikononi mwake, laatiyanna ala nnasi zamanun, watu watajiwa na wakati na zama, zama ambazo la yadri alqatilu fi ayi shay'in qatala, hajui yule aliyeua kitu gani kimemfanya mpaka auwe. Watu watakuwa vijana humu kuhasimiana jambo dogo tafin ambalo lina thamani yote, lakini ndani yake ukamwona mtu anachukua kisu au panga anamuua mwenzake. Watu wanagombaniana kwenye mipaka ya mashamba, mipaka ya nyumba, mipaka ya viwanja, basi wakawa wanauana. Akiulizwa asema hata sijui kitu gani kimenifanya mpaka nikaua, haelewi. Na si kwamba ni nini, ni ule ushaitani na harara, ile harara imemuingia kiasi kwamba mpaka anamuua ndugu yake. La yadiri ayi shay'in qatala, ajui kabisa ni kitu gani kimemfanya mpaka yeye akamuua ndugu yake. Wala yadiri almaqtulu fi ayi shay'in qutila, wala hajui yule aliyeuliwa kitu gani kimemfanya mpaka akauawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine kwamba wataingia motoni alqatilu walmaqtulu, wote wawili finnar, wataingia motoni. Alipozungumza maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakastaghrab sana, wakashangaa. Anasema naam, asema qatil huyu akuua ndiyo, lakini fama ba'du almaqtul, kitu gani kimempelekea mpaka huyu maktul aliuawa naye aingie motoni? Akasema kana harisan ala qatli akhihi, na yeye pia alikuwa anapupa sana na yeye amue, lakini kawaiwa tu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usitoe silaha yako ya kumnyoshia mwenzio kwa lengo la kumua katika mambo madogo ambayo yanaweza kuzungumzika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anachukia sana kuona watu wanamwaga damu. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi. Na Uislamu ni dini ya amani, dini ya utulivu. Mauaji haya ni alama ya kwamba tuko katika akhiru zamani. Walaqad takathara an-nusus ash-shar'iyya fi at-tahdhiri min al-wuqu'i fi a'rad an-nas, zimekuja nasi nyingi za kisheria za kutahadharisha na kukataza watu kuingia kuyafanya kupunguza heshima za watu. Na siku zote mwanadamu haridhiki heshima yake ipunguzwe, heshima yake ivunjwe. Ukimvunjia mtu heshima yake, ndiyo pale mtu anakuwa tayari kuitetea heshima yake kwa hali yoyote ile iwayo. Yuko tayari kufanya vyovyote vile. Na hii kuhifadhi heshima ya mtu ni fadlan an dimaihim wa arwahihim, ni heshima, ni bora, ni katika kuzihifadhi roho zao na damu zao. Heshima ya mtu usimwage damu yake, heshima ya mtu usichukue mali yake.
Hawezi kukubali mtu ukamvunjia heshima alafu ukamtishia kumwaga damu yake. Ndio pale amani inakosekana. Wa akhbara sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza anna adhaba hadhihi al-umma fi dunya, kwamba adhabu ya umma huu hapa duniani, umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhabu yake kubwa hapa duniani alqatl, ni watu kuuana. Hii ni adhabu kubwa sana. Imefika watu mtu kumuua mwenzake au ni jambo la kawaida, na kumwambia kabisa nitakuua, wala si jambo kama si neno ambalo ni thaqil fi lisanihi, kwamba ni neno zito zito katika ulimi wake, jambo ashalu wa aisar, jambo rahisi sana, nitakuua. Akhraja Abu Dawud min hadith Abi Musa, Imam Abu Dawud ametoa hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ipokewa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema umma wangu huu, ummati hadhihi al-umma marhuma laisa alaiha adhabun fil akhirah, asema umati wangu huu ni umati ambao umerehemewa, umehurumiwa, hautakuwa na adhabu kali kesho akhira. Innama adhabuha fi dunya, hakika adhabu yake kubwa hapa duniani alfitan, ni fitna mbalimbali, wazalazil, na vimbunga mbalimbali, walqatlu walbalaya, kuwana na mabalaa aina mbalimbali, maradhi mbalimbali, mabalaa mbalimbali ambayo umma huu unayapata hapa duniani. Adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ummati huu anaupa hapa duniani ni nyingi kubwa sana, ni adhabu kubwa mno. Ummati huu ina vimbunga mbalimbali, matatizo ya zalazil. Imetokea zilzala kubwa sana karibuni, ndugu zetu wamekufa sana Syria na Uturuki. Ni adhabu. Watu wafanya taamir, wameweka majengo ya makubwa katikati ya mji, kimbunga kinaingia kinavunja kila kitu, wala tena sifuri. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ni adhabu ametupa. Adhabu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupa katika dunia hii, katlu, watu kuuana, wanauana watu bila sababu. Huyu anataka madaraka tu, kundi lake linamtaka aweye, kundi jingine halimtaki. Kwa kule kugombaniana madaraka, hali inakuwa ni mbaya, watu wanauana, alafu hatimaye yule akiingia madarakani anasema tusamehaneni, lakini kaingia madarakani kwa umwagaji wa damu na mabalaa mbalimbali ambayo umati huu wanakumba. Ndugu zangu, makusudio ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummati wote, la annaha la tu'adhabu kulluha fil akhirah, kwamba si kwamba umati huu hautoadhibiwa wote kesho akhira. Hapana, wako ambao wataingia peponi bighairi hisab, lakini wako ambao wataadhibiwa. Abu Nuaim, hadithi ya Abdullah ibn Yazid al-Ansari marfu'an, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ja'ala adhaba hadhihi al-umma fi dunya al-qatl, amejalia adhabu ya umma huu hapa duniani ni kuuana.
Watu wanauana sana, watu wala hawana huruma. Imefika wakati watu kuuana ni jambo la kawaida. Kuuana limekuwa ni jambo la kawaida, na wala watu hawaelewi kwamba yeye kufanya hivyo ni kosa. Na mtu anaweza kufanya kosa hilo jarima la mauaji, kisha yeye aliyeua, kwa sababu ana wasta, ana mtu wakati, akamtumia mtu yule katika kupoteza ushahidi na kupoteza hali kwamba yeye anakosa hilo, ikafikia mpaka akaonekana kwamba yeye aliua bila ya kukusudia, anaambiwa kaua bila kukusudia. Sheria yoyote ile, taratibu yoyote ile itakayokwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taratibu ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo itakuwa ni batili. Ndio maana fujo, vurugu, matatizo, hali zote zinatokea duniani ni kutokana na watu kujiundia taratibu zao, kujiundia sheria zao. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiyobadilika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio atujua sisi wanadamu, kwa sababu ndiye aliyetuumba sisi, anajua matatizo yetu. Ndio maana akatuletea sheria, atakayefanya hiki afanyiwe hiki. Huwezi ukasema kwamba sheria yako wewe uliyoitunga ni bora kushinda sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaiweka wewe sheria yako eti kwamba inachunga haki za kibinadamu za ovyo. Mtu anaua alafu anasamehewa eti kaweka kwamba mwanasheria wa kumtetea katika mauaji yale. Kamuua mtu maskini bila ya dhambi lolote, bila ya tatizo lolote, bila ya hatia yoyote, ye kamuua tu, kaona roho yake ifurahi amuue mtu. Ndugu zangu, sheria yoyote isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni batili. Yakae mabunge hata 100 yakatunga sheria, basi sheria hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si sheria. Na ndiyo maana inafikia wakati mwanadamu miongozo yake yeye anayoifanya ni miongozo ambayo inaishia, ina mahala panaishia. Na kuna wakati mwingine mpaka asema jamanini, hebu tuangalieni vitabu vya Mungu vinasemaje. Haya mauaji yanayotokea sana duniani ni watu kujitengenezea miongozo yao. Miongozo inatengenezwa inakwenda wakati mwingine kinyume na matakwa ya baadhi ya wengine, hatimaye kunatokea vita. Hawa wanaitaka, hawa wengine wanaikataa. Kwa hiyo kathratul qatl fi akhir zaman, mauaji mengi kutokea mwisho wa zama hizi, zama ambazo amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asilimia kubwa ni ulafi wa madaraka, ulafi wa uongozi, ulafi wa kutaka ukubwa. Ndio inafikia wakati watu wanauana bila ya sababu. Haiwezekani mtu ukamwona baba ni kiongozi alafu mwanae anakuja kumtengua. Baba ni kiongozi, kijana wake anakuja kumpiga risasi achukue madaraka. Haya tumeyaona na tumeyashuhudia. Kuna baadhi ya nchi vijana, watoto wamewaua wazee wao kwa sababu ya kuchukua madaraka, kwa sababu ya cheo. Kama kweli uongozi, kanuni, taratibu ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu kama hivi haviwezi vikatokea, kwa sababu tunaangalia Mungu kasema nini. Nafasi hii ili ipatikane, kasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kasema nini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukenda hivyo tutafika sehemu ambayo ni nzuri. Ndugu zangu, kwa leo tutaishia hapo insha Allah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.